Mei 16 mwaka 2023, Umoja wa Ulaya EU, ambalo ni soko muhimu la kahawa ya Tanzania, ulitoa kanuni mpya zikijulikana kama udhibiti wa uharibifu wa mazingira. Kanuni hii mpya inakataza uingizaji au usafirishaji wa bidhaa za kilimo nje ya nchi, bidhaa ambazo zinazalishwa kwenye ardhi ambayo uharibifu wa mazingira umefanyika. Na rasmi kanuni hii ilianza kutumika Juni 29 mwaka 2023, ikidhibiti biashara ya bidhaa saba ikiwemo kahawa. Chini ya kanuni za Umoja wa Ulaya, kahawa yoyote inayozalishwa kwenye ardhi iliyofanyiwa uharibifu wa mazingira baada ya Desemba 31, 2020, ambayo ilikuwa ni tarehe ya mwisho, haiwezi kuingizwa katika Umoja wa Ulaya. Tumemtafuta mkurugenzi wa Bodi ya Kahawa Tanzania Primus Kimaryo kutaka kupata ufahamu ni namna gani Bodi ya Kahawa Tanzania wamejipanga kuendana na matakwa ya kanuni za Umoja wa Ulaya.
Bodi ya Kahawa Tanzania katika kuendeleza masoko yetu ya Umoja wa Ulaya, tutaanza rasmi kusajili upya wakulima wote wa kahawa nchini. Kama mnavyofahamu, soko la Jumuiya ya Ulaya limekuja na sheria mpya inayotaka mazao, mfano kahawa, yanayokwenda nchini Ulaya yasitokane na uharibifu wa mazingira. Kwa Kiingereza wanasema deforestation free coffees. Mazao mengine pamoja na kahawa ni soybean, zao la mbao, zao la raba, michikichi pamoja na kakao.
Ili kuuthibitishia Umoja wa Ulaya EU, Bodi ya Kahawa ya Tanzania imekuja na mchakato wa kukidhi kanuni zilizotolewa kama anavyoeleza mkurugenzi mkuu wa TCB Primus Kimaryo.
Katika kutekeleza azma hii ya kuendelea kutumia soko hili la Jumuiya ya Ulaya ambalo huingiza 50% ya kahawa yote ya Tanzania na zaidi ya hapo, tuna azma ya kuanza upya kusajili wakulima wetu. Katika usajili huu ambao tutaufanya kwa mikoa yote 17 inayozalisha kahawa, tunategemea kwamba kila mkulima anayelima kahawa atasajiliwa kwa kuonyesha kitambulisho chake, kupigwa picha ya kwake na vile vile kuchukua alama za shambani mwake na namna gani analima kahawa yake na amelima kahawa hiyo kutokea mwaka gani. Taarifa hizi ni muhimu kwa kuwa zinatoa vielelezo kwamba kahawa inayozalishwa nchini Tanzania haitokani na uharibifu wa mazingira.
Katika utekelezaji wa zoezi hili, nimetaka kufahamu kutoka kwa Kimaryo namna gani ambavyo wataweza kufikia mikoa 17 inayolima zao la kahawa nchini ukilinganisha na muda uliotolewa na ukubwa wa kazi ya uandikishaji.
Serikali imejipanga kutumia mifumo yake ya usajili kwa kushirikisha wadau, ambapo katika kila halmashauri tutawatumia maafisa wa ushirika, maafisa wa kilimo waliopo kwenye kila halmashauri katika kusaidia ufanikishaji wa zoezi hili. Tunaomba wakulima wote wanaolima kahawa kutoa ushirikiano wa kutosha, kwani zoezi hili linakuwa na manufaa kwao kuliko vinginevyo. Na katika kufanya zoezi hili, Bodi ya Kahawa itashirikisha pia wanafunzi wa vyuo vikuu ambao wanajua katika utumiaji wa hizi alama za mashamba. Aidha, pamoja na hayo, maafisa ugani walioko maeneo hayo ambao wanajua wale wakulima na mipaka yao, maafisa tarafa pamoja na maafisa wengine walioko maeneo husika.
Abetusi Pasco ni mdau wa kahawa akifanya shughuli za kusafirisha kahawa kwenda nchi za nje kupitia chama cha ushirika cha wilaya ya Karagwe KDU.
Kusema na kweli, hatua ya Umoja wa Ulaya katika kuhakikisha inapambana na mabadiliko ya tabia ya nchi ni hatua muhimu, lakini naweza nikasema kwamba imekuja kwa kuchelewa, na ni muhimu sana serikali kuhakikisha kwamba inaenda kwa wananchi, hasa wakulima, kuona kwamba inawaelewesha kipi kinaendelea, kwa sababu hii elimu haijaenda mpaka kule chini kwenye ngazi za wakulima wadogo wadogo waliko. Kwa hiyo ni muhimu sana serikali kupitia wizara, lakini vile vile kupitia bodi ya kahawa kuona kwamba inapeleka elimu chini, kwa sababu muda uliotolewa kufika Disemba 30 ni kesho tu hapo, miezi mitatu si mingi. Sasa tutajikuta kwamba tutakwama hasa kusafirisha kahawa nje, ukizingatia kwamba jambo limekuja ndani ya kipindi cha muda mfupi.
Pasco anasema Umoja wa Ulaya unachofanya si shinikizo kwa nchi zinazolima kahawa duniani na kwamba wanachofanya ni msaada wanaotoa katika mapambano ya mabadiliko ya tabia nchi.
Athari haitakuwa kubwa kwa sababu hata nchini kwetu tuna hatua muhimu za kuhakikisha kwamba mabadiliko ya tabia nchi tunapambana nayo. Sasa Umoja wa Ulaya kwa maana kwamba moja, tugundue kahawa ya Afrika nyingi na nyweka Ulaya. Soko la Asia tumekuwa tukienda, lakini sana sana kuna kwenda Ulaya, na utagundua kwamba tunakwenda mwezi wa 12 ambapo ndo Ulaya kuna baridi, kwa hiyo unywaji unakuwa ni hali ya juu. Lakini ukisema kwamba Umoja wa Ulaya wanachofanya si kwamba ni shinikizo, tuseme ni tuchukulie kama ni usaidizi, tunajaribu kusaidizana katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi na si shuruti lakini wameiweka kwenye eneo hilo wakijua kwamba sisi hatunywi kahawa wenyewe, na wanajua kabisa tukipoteza hiyo nafasi ya kuuza kahawa Ulaya tumepoteza fedha za kigeni ambazo zingetusaidia katika kukwamua uchumi wetu. Kwa hiyo ni kwamba si kama ni shuruti kwamba Ulaya wanashurutisha, lakini ni katika hatua za kushirikiana kuhakikisha kwamba tunapambana kwa pamoja dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi.
Soko la kahawa la Umoja wa Ulaya ni muhimu kwa wakulima wa kahawa nchini Tanzania, si tu kutokana na muda mrefu wa mahusiano ya kibiashara na nchi zilizo katika jumuiya ya Umoja wa Ulaya, lakini pia kwa sababu inachangia zaidi ya 50% ya mauzo ya kahawa nje. Hapa tunaye Nicky Reynolds maarufu kama Bongo Zozo, raia wa Uingereza, miongoni mwa watumiaji wakubwa wa kahawa ya Tanzania.
Cha kwanza kufanya ni kunywa kahawa. Maanake Uingereza sijui ladha yetu, yani ladha ya kahawa ni mbaya, lakini ukifika yani kahawa ya Kilimanjaro hiyo bomba dunia nzima.
Hebu niongee na Amenitumia message. Ndio ameingia sasa, sijajua ameingia wapi.
Sipo kwa mwaka huu ndio naelekea Amerika Kusini, na nilisikia kahawa ya Colombia na inaweza kushindana na kahawa ya Kilimanjaro.
Kwani umepeleka ni 17? Namba gani? 17. 17 17.
Nitaenda kujaribu tuone, unaona, na sitasema uongo,
17 17. 17.
Na ache na nafasi pia 17.
sitasema kiuzalendo, nitasema ehe.
Ache na nafasi ya kwetu kama tasanisha.
Lakini kwa mpaka sasa, yani katika nchi 86 niliyosafiri, ndio kahawa bora
Yani tulikuja kuongezea baadhi ya watu baada ya madam kusema kwamba tuwe wengi zaidi.
ni Ethiopia. Sawa, baada ya Ethiopia, Tanzania. Unaona, sijasema uongo, sijasema uongo.
Wapi? Pengine tu madam aliposema tumuongeze kidagaa.
Tanzania ya pili.
Desemba 30 mwaka 2024 ndiyo tarehe ya mwisho iliyotolewa na Umoja wa Ulaya juu ya utekelezaji wa kanuni. Baada ya hapo, wakulima wa kahawa wa Tanzania watalazimika kuwasilisha ushahidi unaoweza kuthibitishwa. Kinyume na hapo, kahawa haitaruhusiwa kuingia katika nchi za Ulaya baada ya Juni 30 mwaka 2025. Dickson Busagaga, Clouds TV, Kilimanjaro.